Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.
Yaani ni mtu ambaye ni kipenzi cha watu, kila mtu mwenzie rafiki yake. Yaani ni mtu ambaye sio nimzungumzieje, yaani yuko peace and love, anacheka na kila mtu, yuko pamoja na kila mtu, na sio mtu wa kukasirika, sio mtu wa kununa. Yaani hata kama umkosee, lakini anajifanya kama hujamkosea, mnacheka ili maisha mengine yaendelee.
Au sio? Jambo kubwa sana. Jioni ya leo nini, kitu gani kilichokufurahisha baada ya wewe kufika hapa?
Wamenifurahisha Small Planet kutengeneza hizi bana.
Bana na nini?
Nimefurahi sana. Yaani wamempa heshima yake, kwa sababu unaambiwa watoto wa mjini kila mtu ana namba yake mjini. Rashida kwa staili hii namba yake imeonekana kwamba namba yake ni ipi.
Ni kati ya namba kubwa kubwa
Namba yake ni kubwa. Kwa sababu kutengenezewa bana kama hizi, kama sio mtoto wa mjini huwezi kutengenezewa kitu kama hichi.
kabisa. Sasa kuna mambo ambayo yana trend mtandaoni na wewe ni kati ya watu ambao unafuatilia social media sana. Napenda kujua kwanza, umeona ndugu yako Makonde Harmonize anamtaka Hamisa kwa nguvu zote na anasema anamhangaisha sana. Unaliona hilo penzi likizaa matunda?
Anahangaishwa na nani?
Na Hamisa anadai mwenyewe anakisumbua kichwa chake Makonde.
Labda anahangaishwa kweli, maana si moyo wake ndio unavyoongea. Moyo wake ukisema umesema, labda kweli Hamisa anamuhangaisha. Kaamua kufunguka. Si unajua ndugu yangu ni mtu wa kufunguka. Yaani hataki kukaa na makasiriko ndani ya moyo wake. Akipenda kitu anapenda kukiweka wazi. Kaamua kama mtu kampenda basi mwache ampende kwa raha zake.
Au sio? Unaona Hamisa akikubali penzi kukua kwenye penzi na Harmonize.
Akubali, si mtoto wa kike yule na yule ni mwanaume. Akubali, pambe tu tunampokea.
Nyeki nyumbani mnampokea
Sisi unajua anampenda kaka ni wifi yetu. Kaka anasema riski imeisha, basi imeisha. Kwa hiyo Hamisa akija tutakuwa naye, tutatamba naye.
na mnampokea vizuri.
Tutampokea kwa mikono miwili.
Au sio? Jambo kubwa sana. Kumekuwepo nadhani pia wewe ni mtu ambaye unafuatilia kilichokuwa kinaendelea kati ya Diamond na familia yake. Kumekuwepo mambo mengi yanazungumzwa. Nikasema pia nikuulize hili. Ile safari ya Rwanda uliona kipindi anatoka na familia yake na Zuchu pembeni. Watu wengi wakawa wanauliza kwamba kwa nini mtoto wa Hamisa hayupo na vitu kama hivyo. Wewe baada ya kuona hizo zinaendelea story na nini, ulikuwa unafikiria nini?
Baada ya kuona mtoto wa Hamisa hayupo, labda mtoto alikuwa yuko bize, kwa sababu sasa hivi si shule hizi. Labda watoto wale shule wamefungwa, zimefungwa, yule ndo maana hajaenda. Wote ni watoto. Mimi sidhani kama Diamond anawabagua watoto, na wote ni watoto wake. Labda wale wamefunga shule. Unajua shule za wenzetu za Ulaya huko South Africa sijui wapi, uwaga wanafungaga mapema sana. Lakini sisi huku uwaga tunachelewaga sana kufunga shule. Labda ameona vile wamefunga shule, maisha mengine yaendelee, kwa sababu yule mtoto kila siku anakula bata. Mimi sidhani kama Daila ni mshamba wa bata. Anakula bata, sipolishwa bata na baba, ataishwa na mama. Kwa hiyo mimi sijaona baya kwa mtandao siku kuyakuza mambo, yani akawa mazito akagombanisha. Wasifanye hivyo.
Imekuja watu wakamind sana, kwa nini ambague, kwa nini asiwe naye na nini na vitu kama hivyo. Lakini kama ulivyozungumza wewe, imepelekea mpaka wanakuja kusema kwamba wakapime DNA yule mtoto sio wa Diamond na vitu kama hivyo. Wewe kwenye swala la kupima DNA unafikiana nalo?
Mimi siafikiani nalo mambo ya kupima DNA, kwa sababu yani wao hawahusiani na huyo mtu. Sidhani kama watu kama Diamond mwenyewe ndio kila kitu yeye na Hamisa. Kwani watu mtandaoni kuongea kwa DNA wameanzia leo? Si wameanza zamani. Jamani, Diamond akapima DNA na yule mtoto, mpaka yule mtoto Azali mwenyewe wa kiume alisema sio wake. Wakapima DNA.
Hawajaanza leo.
Hawajaanza. Kwa hiyo mimi binadamu, hasa binadamu wa Instagram, ni vitu vya kawaida kuongelea hivyo vitu. Kwa hiyo mimi sidhani sana, na ndio maana Diamond mwenyewe anaendelea kufanya maisha yake, anaendelea kula bata zake, hajali manzari yeye na mzazi mwenzie wanaongea na maisha yanaenda. Mimi sidhani kama kuna kitu ambacho unaweza kukompea mambo yasiyokuhusu, kwa sababu huyo anaongea maneno hayo kuna ya kwake kibao. Yeye mwenyewe anaandika hivyo kwamba mtoto akapimwa DNA, yeye mtoto aliyokuwa naye wa kwake.
Unakuta naye anaishi na mtoto ambaye sio wa kwake.
Maana ukianza kumdiscuss mwenzio, je, huyo mtoto unaomlea wewe baba, huyo wa kwako wewe, mbona kulazimishi mtu kupima DNA?
Na wewe mama, huyo mtoto ni wa huyo baba au basi unaamua kufanya yaya zako.
Kuna watu wengine wana comment kwamba Zuchu na yeye ana moyo sana, anawezaje kwenda na watoto wa mama mwingine na yeye yuko pale na nini na vitu kama hivyo. Wewe una nini cha kuzungumza kwenye hilo?
Sasa Zuchu ana moyo, ndio ana moyo, si mtoto wa kike. Kwani Diamond sikamkuta na wale watoto au kamkuta mgumba? Ingekuwa Zuchu wale watoto wamezaliwa, yeye tayari yuko kwenye mahusiano afadhali. Lakini tayari kawakuta watoto wako wana maisha yanaendelea. Kwa nini ya complain sasa? Kwa sababu akianza kuwagaya ataonekana na roho mbaya.
Umesikia ngoma yake mpya aliyoachia leo?
Nani?
Zuchu.
Ah, hapana, siongee uongo.
Bado hujasikia?
Nimesikia nyimbo ya Harmonize tu ile.
Bado hujaitilia
Ile sijaisikia, lakini nitaisikiliza.
au sio?
Nitaisikiliza, sio kama sitaisikiliza, nitaisikiliza.
Unaona ndoa ya Diamond na Zuchu kweli?
Naona kwa sababu Zuchu si mtoto wa kike bwana. Kama riziki yao ipo ya kuoana wataoana, kama riziki hakuna hawezi kuoana.
Kwa ni riziki.
Unajua kuoana ni mipango ya Mungu. Mungu akipanga waoane wataoana, Mungu asipopanga wataishi maisha mengine. Kwani Diamond kawa na wanawake wangapi? Watu wakasema ataoa leo, ataoa kesho, ataoa, ataoa kesho, mwisho wa siku ikawa sio riziki, maisha mengine yakaendelea. Sasa hivi yeye yuko na maisha yake na Zuchu wake, maisha yanaenda.
Mimi nikushukuru sana, kasherekee pale.
Asante.
Asante kwa muda wako.
Haya.
Okay, popo.
H baba onene na lenso kuma gete gete. Hii ndo BinaTv sasa. Ogopa. Ogopa wewe. Umekaona haka ka t-shirt. Ogopa wewe. Umekaona kaka maiki ka BinaTv. Ogopa. Ogopa wewe, ogopa.
Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.